Salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaendelea na wasia wake akimuhusia kipenzi chake sahaba wake kipenzi Abu Dharr al-Ghifar radhiyallahu anhu, akimwambia: ya Aba Dharr, inna Allah tabaraka wa taala lam yuhi ilayya anijma almal, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Mwenyezi Mungu mtukufu hakunipa mimi, hakuniteremshia ufunuo, hakuniteremshia wahai mimi kwamba nenda huko duniani kakusanye mali, hakunileta duniani kwa ajili ya kukusanya mali. Walakin, lakini auha ilayya an fasabbih bihamdi rabbik, kwamba wewe nenda ukamsabih Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda ukamtukuze Mola wako mlezi, wakum minas sajidin, na ikisha ungana na wenye kusujudu, ungana na wenye kufanya ibada, nenda ukafanye ibada kwa wingi. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, na mche Mola wako, fanya ibada kwa wingi, mtukuze Mola wako mlezi mpaka itakapokufika yaqini, mpaka utakapofikwa na mauti. Kwa hivyo kwenye dunia tumeletwa tufanye ibada kwa wingi na hatujaletwa kukusanya mali sana. Kuna watu kwenye dunia anaona malengo yake ya mwanzo ni kukusanya mali, malengo yake ya kuletwa duniani ni kujikusanyia mali, kulimbikiza mali. La, tumeletwa duniani kwa ajili ya kuja kufanya ibada, na tufanye ibada mpaka pale yakini itakapotukuta, pale mauti yatakapokukuta, pale mwisho wako utakapofika katika dunia. Uwe katika hali hiyo, utaridhiwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.